Na wakati huo huo, naibu rais William Ruto amekamilisha ziara yake ya siku 3 Pwani kwa kufanya msururu wa mikutano katika kaunti ya Kilifi akiandamana na vigogo wengine wa muungano wa Kenya Kwanza. Ruto amesema kwamba atalenga kupunguza gharama ya maisha endapo atatoa ushindi mnamo Agosti 9. Na huko Nyeri, mgombea mwenzake William Ruto ambaye ni Rigathi Gachagua amekuwa kaunti ya Nyeri akipigia debe mfumo wa bottom up.
Hawa majamaa niliwakataza, niliwaambia wachaneni na hii mambo ya kubadilisha katiba. Wakubali kwanza tubadilishe uchumi na tuhakikisha kwamba kuna chakula ya kutosha, lakini hawakusikia.
My friend, baada ya kutenga Ruto, what has happened to the economy? Madeni yamezidi, ushuru umezidi, unga ndio hiyo, bei ni mbaya.
Kura yako ya tarehe 9 mwezi wa 8 haitakuwa kura ya kawaida, itakuwa kura ya kuteremusha bei ya unga, itakuwa kura ya kuteremusha bei ya mafuta.